Habari za wakati huu na karibu katika Mizani ya Wiki. Mimi ni Faraja Sendegeya. Bajeti kuu ya serikali inaendelea kujadiliwa bungeni Dodoma, na ni bajeti ambayo inajadiliwa pia nje ya bunge, na bila shaka mijadala ya nje ya bunge inawapa nafasi wa bunge pia kuchukua baadhi ya point ili wakati mjadala ukiendelea waweze kuwa na hoja za kuwasilisha. Na mjadala huu unaendelea baada ya kuwasilishwa rasmi kwa bajeti hiyo kuu ya serikali Juni 14 mwaka huu 2022. Bajeti hii inawasilishwa na kujadiliwa katika kipindi ambacho unaweza kusema ni kipindi kigumu kidogo kwa sababu ya vita huko Urusi na Ukraine, na pia janga la corona bado limeacha makovu kwa maisha ya watu na uchumi wa watu katika maeneo mengi duniani. Na wachambuzi wanasema ni bajeti ambayo inaweza kuitwa bajeti ya watu, lakini wengine wanasema kuna mahali ni kama msumari kidogo wa moto, na bila shaka ndio maana inajadiliwa ili tuende katika makubaliano ya pamoja juu ya kile ambacho tunadhani tunakubaliana kama taifa. Bajeti hii ya zaidi ya shilingi trilioni 41 za Kitanzania inatajwa kujikita zaidi kwenye kupunguza matumizi ya serikali, na kwa sera ya mapato itazingatia pia ongezeko la mapato ambayo ni kwa ajili ya maendeleo na huduma za jamii. Naam, mimi ni Faraja Sendegeya kama nilivyokudokeza hapa studio tumemwalika Hamad Rashid, huyu ni mwenyekiti wa ADC, lakini amepata kuwa naibu waziri wa fedha wakati fulani na ameshika nafasi mbalimbali bungeni kama pia mwenyekiti wa kamati ya PAC. Karibu sana.
Asante sana.
Na maeneo mengine ambayo bila shaka ni mengi ambayo siwezi kuyakumbuka.
Yanatosha.
Yanatosha. Naam, nakushukuru sana kwa kukubali kuungana nasi.
Asante sana.
Na bila shaka tutapata uzoefu katika maeneo haya. Na umepata kuwa mwenyekiti wa kamati ya budget.
Nimekuwa mjumbe wa kamati ya budget.
Mjumbe wa kamati ya budget. Sawa, karibu sana. Na tunaye Dr. John Kalage, huyu ni mkurugenzi wa Haki Elimu, taasisi maarufu hapa nchini, ambayo pia imekuwa ikifanya kazi ya uchambuzi na ufuatiliaji wa karibu sana wa bajeti. Karibu sana.
Asante sana Sendegeya.
Naam, pale Morogoro mtandao unatuunganisha na Judith Valerian, huyu ni mchumi katika eneo la kilimo. Judith, karibu sana.
Asante sana, nashukuru.
Naam, Judith kutoka chuo cha kilimo pale SUA, sio? Naam, asante Judith. Na baadaye tutaungana na makamu mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya bunge ya budget, Omar Kigua, pale muda utakapowadia ataweza kuwasiliana nasi akizungumza nasi kutoka Dodoma. Yako mengi ya kujadili katika bajeti hii ya serikali, na tunaambiwa inalenga kupunguza matumizi. Hamad Rashid, nianzie kwako. Ikiwa bajeti hii inatajwa kulenga kupunguza matumizi, je, unauona mkakati wa kisayansi wa kuongeza mapato na kuyapunguza haya matumizi, ukijaribu kufanya uchambuzi wako haraka haraka baada ya kuwasilishwa kwa bajeti na kufuatilia mijadala inaendelea?
Kwanza nishukuru kwa kupata fursa hii ya kuweza kuchangia au kutoa maoni katika swala zima la bajeti ya nchi. Kuna mambo ya msingi kwanza lazima uyazungumze kabla huja kwenda katika kina cha kusema kinawezekana, hakiwezekani au muono. La kwanza, bajeti ya serikali inapotoka kuna vitu vitatu vya msingi kuangalia. La kwanza, kuangalia katika kipindi mlichonacho mfumuko wa bei umekuwaje. Ni indicator muhimu sana sana ya kusaidia kuona tunakokwenda mbele ni kubaya au ni kuzuri. Amesema kwa hilo nasema naipongeza sana serikali. Mfumuko wa bei umedhibitiwa vizuri na unaendelea kudhibitiwa. Mimi naamini kabisa hatima ya bajeti itakuwa nzuri. Eneo la pili ambalo la msingi sana kuangalia ni swala zima la namna ya mapato, kodi zinavyokusanywa. Na ukusanyaji wa kodi haujakuwa mbaya sana, nzuri tu. Kwa asilimia unazochukua vigezo vya asilimia 80 na zaidi, basi inaendelea makusanyo sio mabaya. Eneo la tatu la msingi ni hilo la matumizi. Sasa hili lina changamoto. Na changamoto kwamba unaweza kuwa na vitu viwili vizuri hivi, mfumuko wa bei nzuri, umedhibitiwa vizuri, una single digit yako, lakini vile vile unaangalia makusanyo mazuri, lakini pengine unakusanya kama vile kwenye pakacha unatia maji yanavuja. Mimi nafikiri hili ndio jambo ambalo linahitaji kuangaliwa sana. Kwa hiyo nasema budget kwa maana hiyo mbili hizo nilizosema za msingi, mfumo kabisa mzima, ile structure yenyewe ni nzuri, lakini bado kuna swala zima la kuangalia matumizi Udhibiti wa matumizi yenyewe. Na niseme hivyo kwa nini? Wakati Rais Kikwete yupo, wakati nami chairman of Public Accounts Committee, niliraise issue ya kwamba kuna asilimia isiyopungua 30 ya bajeti yetu matumizi ni hewa. Na akakonfirm, akakubali kwamba kwa kweli kuna tatizo hilo bado la msingi. Lakini la pili, kuna tatizo la capacity ya matumizi yenyewe ya pesa. Kwamba sio swala la kupitisha tu budget, je, uwezo wa kutumia hiyo budget unao? Na hili nalo ni tatizo la msingi ambalo lipo, kwamba capacity yetu hatujaifanyia tathmini. Nakumbuka wakati ule World Bank walikuja na tathmini wakasema capacity yetu ya utekelezaji ilikuwa kama asilimia 66. Sasa unaposema nikupe 100% kumbe capacity yako ni asilimia 66, then ni tatizo. Kwa hiyo wakati mwingine mnaweza mkaclaim nataka pesa nyingi mpewe, lakini uwezo wa kuzitekeleza ni mdogo. Tulikuwa na tatizo la halmashauri, halmashauri kuwa na accounts zaidi ya 500. Ukienda kwenye watendaji wa halmashauri wana uwezo wa kusimamia hizo accounts? Hakuna. Kwa hivyo kuna vitu vya msingi vya kutizama hapa, na ndio maana wanaolaumu budget ubaya na uzuri, lazima niangalie practice ikoje, uhalisia ukoje. Na ndio maana naomba sana zile kamati zetu za bunge zifanye kazi kubwa sana katika kuangalia uhalisia. Eneo jingine la msingi sana kuangalia ni swala la manunuzi, na hili tumelalamikia sana kiasi kwamba wakati nakumbuka vile vile niko kwenye kamati ya Public Accounts Committee, tuliwahi hata kualika wenzetu kutoka Dubai kutuelimisha namna gani ya kutumia electronic procurement ili tuweze kudhibiti rushwa na matumizi na kupata ufanisi.
Hilo ni eneo lingine ambalo tutalizungumza katika hoja.
Lakini nakuja kwenye hili swala lako la mwanzo, nasema hayo ukishaangalia kwa pamoja hayo ndio nasema uzuri wa budget. Lakini nasema msingi wa kwanza ni mfumuko wa bei, muhimu sana. Mfumuko wa bei ukidhibitiwa vizuri, mapato yakikusanywa vizuri, na kama matumizi yatakuwa mazuri, mimi naamini hali itakuwa nzuri. Kwa hiyo na bado nina matumaini kwa bajeti hii ni nzuri kwa upande wangu mimi.
Asante. Nakushukuru. Kabla sijaja kwa Dr. John Kalage, ngoja niende Morogoro pale kwa Judith Valerian. Judith Valerian, umemsikiliza hapa Hamad. Nafahamu wewe umejikita zaidi kwenye eneo la kilimo kama mchumi katika hilo eneo, lakini tunapozungumzia kubana matumizi kama waziri wa fedha alivyoweka mkazo katika eneo hilo, na bila shaka anapobana matumizi maana yake ni kupeleka kwenye maeneo muhimu, kilimo ni sehemu mojawapo. Nipe mtazamo wako kuhusu eneo hili la kubana matumizi na unaona nini kwenye bajeti hii kwenye eneo ambalo wewe umefanya uchambuzi.
Na nashukuru sana kwa swali zuri na pia nashukuru kuwa na sehemu ya mjadala, ila kutokana na swali ulioniuliza ninaona kwamba kuna tunaita kuna improvements kwenye upande wa sekta ya kilimo. Nimeona kwa kiasi kikubwa ongezeko la budget. Kwa mfano sasa hivi tunatazama kuna shilingi karibu bilioni 954 ambayo imeelekezwa kwenye upande wa kilimo. Naamini kwamba inatokea hivi kwa sababu pia kunao mpango wa kubana matumizi ya serikali ili kuweza kuisaidia sekta wezeshi kama sekta ya kilimo. Ikumbuke kwamba sekta ya kilimo inaajiri angalau asilimia 65 hadi 68 ya Watanzania ambao ya population nzima ya Tanzania. Sasa ukiitazama kwa mlengo huu, ina maana kwamba inakuja kusaidia sana jamii kwa ujumla wake, kwa sababu kama asilimia 65 hivi ya Watanzania wanategemea kilimo, manake ukibana budget alafu ukaleta pesa nyingi kwenye upande wa kilimo, kuna uwezekano sana wa kusaidia jamii kwa ujumla, lakini nchi kwa ujumla, lakini vile vile kuhakikisha kwamba tunacho chakula cha kutosha kwa ajili ya Watanzania, lakini pia vile vile kuweza kuongeza wigo wa kuuza nje ya nchi kwa maana ya surplus ambayo itapatikana wakati huu wa kuwasaidia wakulima kuproduce more and more. Naam.
Nakushukuru. Nitakuja kwako tena kufahamu zaidi kwenye eneo hilo la kilimo. Ngoja tulimalize hii hoja ya kupunguza ama kubana matumizi, Dr. John.
Nashukuru sana Faraja kwa kupata nafasi ya kushiriki kipindi hiki siku ya leo, na kama alivyosema Mheshimiwa Rashid Hamad ni kwamba unaweza ukawa na bajeti kubwa, lakini kama usipoiallocate kwenye vipaumbele vizuri na ukasimamia vizuri mapato, inabaki kuwa ni figa tu kwamba tuna bajeti kubwa, lakini ukienda kule kwenye uhalisia wa utekelezaji wa bajeti ukakuta kwamba kuna changamoto. Na tunajua kwamba bajeti tulionayo ni ndogo, kulingana na mahitaji wa Tanzania, na nitakuja baadaye kueleza kwenye sekta ya elimu ukiangalia mahitaji yetu. Sasa swala la kubana matumizi ni muhimu, kwamba lazima tuelekeze bajeti yetu kwenye maeneo muhimu ya vipaumbele, lakini lazima tukusanye vizuri kodi ili tuweze kukidhi matakwa ya bajeti, kwa sababu mara nyingi bajeti yetu inapangwa ikitegemea makusanyo ya ndani, lakini pia misaada na mikopo ambayo tunapata wakati wa utekelezaji wa bajeti. Sasa swala la kubana matumizi ni muhimu sana, na nataka niseme kwa mfano, ukiangalia hii bajeti ya trilioni 41, sekta ya elimu safari hii imetengewa takriban trilioni 5.6 ambayo ni ongezeko la imeongezeka kutoka trilioni 5.3 ya mwaka jana kwenda 5.6. Na nataka niipongeze serikali kwa kweli, tumeona serikali ya awamu hii wametoa msukumo mkubwa sana kwenye kutaka kubadilisha mfumo wetu wa elimu, lakini kuboresha mazingira yetu ya utolewaji na utoaji wa elimu. Sasa lakini tukirudi kwenye kubana matumizi, sasa ukiangalia bajeti hii kwamba tunafurahi na tunapongeza kwamba bajeti ya sekta ya elimu imekuwa kutoka trilioni 5.3 za mwaka wa fedha uliopita kwenda 5.6. Lakini ukilinganisha na mpango wa maendeleo ya sekta ya elimu ambao tumeuzindua mwaka huu, hii bajeti haitoshi kwa sababu mpango ule unahitaji trilioni 7.4. Kwa hiyo tunaposema swala la kubana matumizi ni kwamba hatuna rasilimali za kutosha kufinance mipango yetu ya ndani hata ya sekta ya elimu. Kwa mfano huu mpango ningetegemea sana kwamba ni mpango mpya tu umeainisha mahitaji yetu yote, maana tulifanya education sector analysis kabla ya kuja na mpango huu, na baada ya kukamilisha hiyo analysis ndio tukaona kwamba maeneo gani tuyape vipaumbele, na hayo maeneo tutafsiri sasa tunahitaji resources kiasi gani. Ndio hii ikaja ya trilioni 7.4. Sasa ukiona bajeti hapo unaona bado kuna mambo ya mwaka wa kwanza wa utekelezaji ule mpango hatutaweza kuyafanya kwa sababu bajeti ni kidogo. Kwa hiyo swala la kubana matumizi na kuwekeza kwenye maeneo ambayo yatakuwa na tija zaidi ni jambo la msingi. Lakini swala la kukusanya kodi ipasavyo ni muhimu.
Hamad Rashid ananistua kidogo. Kwa macho ya kawaida ya mtu wa kawaida anasema bajeti imeongezeka, bajeti kubwa kweli, lakini kumbe kuna vipaumbele ambavyo ni vingi na vizito vinaimeza bajeti. Uzoefu wako katika eneo hili.
Ni kweli na mimi nataka nishukuru serikali imeweka vipaumbele vizuri. La kwanza kwangu mimi elimu. Ukigusa elimu umegusa kila kitu. Na kama amegusa elimu walivyoigusa, kwa maana kwamba kuwasaidia vijana wetu kuweza kusoma kutoka chekechea mpaka form 6 bila malipo, ni sehemu kubwa sana, ni muhimu sana. Watu wanasema pengine pesa yenyewe ni ndogo iliongezwa, lakini hawajui faida iliyopatikana ni kubwa zaidi. Kwamba mimi mzazi badala ya kupata pressure kwamba sijalipa shule nikapata na stress, nikapata maradhi ya pressure, yanaondoka sasa hivi kwamba kumbe mwanangu anaweza kwenda shule. Na mtoto mwenyewe kwamba sijalipiwa shule, fee yangu ya shule, nikapata wasiwasi hata kufanya kama nitafanya mtihani, imeondoka. Hiyo bahati mbaya huwezi kuitia kwenye thamani ya hela, lakini ina thamani kubwa sana kumuondoshea mzazi stress, kumuondoshea mwanafunzi stress kwamba kumbe naweza nikaendelea skuli. Ndio tulivyosoma huko nyuma, sisi hatukuwa na stress hizo. Wakati mzee Karume akatangaza elimu bure kila kitu, hatukuwa na stress hizo. Kwa hiyo nasema hili ni jambo moja muhimu sana. Cha msingi sasa ni namna gani tunaitumia hiyo fursa, na hili ndio tatizo kubwa sana kwamba je, hii fursa itatumika vizuri au itatumika vibaya? Hilo la kwanza. Lakini la pili nalosema daktari hapa kwamba tatizo la msingi ni kwamba kama tumeplan kutumia mwaka huu milioni 5 tukapeleka milioni 3, impact yake itakuwa ndogo sana. Na hili nafikiri ndio jambo la msingi la kuangalia. Vipaumbele vipo, lakini kipaumbele hichi tusema mwaka huu tutumie milioni 10, tukipeleka 5 tuna tatizo kubwa sana. Inakuwa ile 5 haikufanya kazi na bajeti ambayo itakuja mwaka pili itakuwa na kasoro kubwa sana. Sasa katika vipaumbele unapofanya ukisema maana mkusudia elimu, hebu elimu mwaka huu hasa exactly inahitaji kiasi gani? Give that money. Si kipaumbele chako. Give that money. Nafikiri hilo ndio tatizo ambalo litatokea. Kilimo imekuwa kipaumbele mzuri sana. Mimi tena nimefurahi sana katika kuona kilimo, vipaumbele vitolewa kwenye kilimo. Fursa zitoka kwenye kilimo.
Ni namna gani utatumia zile fursa katika kilimo. Na moja ambalo hatujalifanya sisi na nafikiri tunahitaji kulifanya. Leo tukimuuliza daktari hapa, hivi Tanzania tunahitaji mainjinia, civil engineer wangapi? Na tutawasomesha kwa mwaka gani? Miaka mingapi? Tunahitaji walimu wa science wangapi? Na tutawasomesha katika vyuo gani? Na wanani watawasomesha? Hatuna huo mpango. Na hili ndio tatizo la msingi ninaloliona. Kwa hiyo it's not a question ya budget ya fedha. Ni kwamba mnataka kufikia malengo kiasi gani. Na huwa natoa mfano sana wakati mwingine watu wanafahamu. Brazil wanasema tunataka kuzalisha tani milioni 1 za sukari ili tupambane na soko la dunia. Wanazalisha tani milioni 1. Sisi tunasema tunazalisha chakula cha kujitosheleza excess ya tani 100,000. You are not serious. You are not serious. Lazima uwe na malengo ya kusema mimi nataka kuingia kwenye soko. Na tumetangaza kwamba tunataka kuingia kwenye masoko. Ni uchumi wa kushindana katika masoko, ni ushindani wa ushindani. Kwa hiyo lazima uangalie wenzako walioko mbele katika hili ni lini. Tulikuwa na advice Zanzibar wanazalisha karafuu. Tumetoka kwenye 20,000 tons za karafuu, tumekuja mpaka tuko 5,000, 6,000. Nikasema karafuu ya Zanzibar ndio turufu, ndio Hollywood ya Tanzania duniani. Hebu tuifanye karafuu nzuri. Lakini Morogoro wanazalisha karafuu, Tanga wanazalisha karafuu, Komoro wanazalisha karafuu, Madagascar wanazalisha karafuu. Why don't you make Zanzibar as a hub? Tukazinunua zile, tukastoka hapa sisi ndio wauzaji wa karafuu ya Zanzibar. Hizo ndio thinking kubwa za kutizama katika hili. Na ndio kusema napendekeza, nashukuru sana mara hii serikali imesema hebu ya tuache kuagiza mafuta ya kula. Tuna uwezo wa kuzalisha mafuta yetu ndani ya nchi. Tuongeze kodi kwenye mafuta kutoka nje ili tuweze kupunguza gharama za ndani, tuzalishe mafuta ya kutosheleza.
Asante.
Tunapotumia 340 billion kwa kuagiza mafuta ya chakula. Why?
Kwa nini? Naam, hili ni eneo la Judith, mtaalamu wa uchumi kwenye eneo hilo la kilimo. Judith, unamsikiliza hapa Hamad Rashid. Hebu nisikie maoni yako kuhusiana na hiki anachokisema.
Naam, nimemsikiliza na nimefurahi, naona anafuatilia habari za kilimo vizuri. Ni kweli kwa sababu hatuhitaji kuwa tunalialia kama alivyosema waziri mwenyewe mwenye dhamana, waziri wa fedha na mipango alitamka kabisa kwamba hatuhitaji kulialia kuhusu masuala ya mafuta, chakula na vitu kama hivyo, kwa sababu uwezo tunao, ardhi tunayo, rasilimali watu tunayo, na kitu cha msingi ni kwamba tunahitaji kuongeza uzalishaji. Na sio uzalishaji tu kwa wale wakulima ambao ni wakulima wadogo wadogo, lakini uzalishaji ambao ni wa kiwango kikubwa. Tukiwa tunayo bidhaa ya kutosha, tumezalisha vya kutosha, maanake kwamba tunao uwezo wa kuprocess, tutaweza kupata mafuta ya kutosha humu ndani, tutaweza kupata ngano ya kutosha. Saa hizi tuko tunalia chapati shilingi ngapi zimepanda bei mtaani kutoka shilingi 200 mpaka 500. Watu wanasema ni kama kisheria ukiagiza supu basi uagize na chapati mbili. Sasa uwezo huo watu sasa hivi hawana, sababu hiyo chapati imepanda bei sababu ya ngano. Sasa uwezo wa kuproduce ngano upo, uwezo wa kuproduce mbegu za mafuta kama alizeti, kama palm oil ama karanga na vinginevyo tunao. Kwa hiyo nafikiri yuko sahihi sana alichokisema kwamba tusiangalie tu kwamba nini kimeongezeka, nini kimepungua, lakini je, mipango imekaa sawa sawa? Tumegusa vile vitu ambavyo ni vya muhimu, tunakwenda sawa sawa? Tutasaidia kweli? Kwa sababu mimi kilichonifurahisha zaidi nikitazama kwenye hii budget kuna ile kwamba tunataka kuongeza uzalishaji katika large scale farms ambazo nimeona mwaka 2020 kutokana na takwimu zilizowekwa kwenye budget kulikuwepo na mashamba 110 tu, lakini mpango uliopo ni kuongeza haya mashamba mpaka yafike 10,000 itakapofika mwaka 2030, kitu ambacho nakiona ni kama positive sana, kwa sababu kitasaidia basi upande sana sana wa masuala ya mafuta, na hii ndio focus niliyoiona kubwa hapa ambayo nadhani itatupunguzia hata gharama ya mafuta. Sasa hivi ukienda kulikuwa kunaonekana hata video zinachekesha watu, mtu anapimiwa mafuta na syringe.
Sasa inakuwa kidogo changamoto kama uwezo upo na tunaweza kwenda vizuri tukifocus kwenye areas ambazo
Na anayepima mafuta ni baba, anampimia mama.
baba, kwa sababu si ndio ametoa hela mfukoni.
Naam, asante Judith, nadhani nitarejea kwako. Tunazungumza haya yote, lakini ili yafanikiwe ni lazima kuwe na mambo mawili kama walivyosema wazungumzaji wote, kwamba ni lazima kuwe na mkazo katika ukusanyaji wa kodi, lakini pia kubana matumizi. Miongoni mwa mikakati ya kubana matumizi aliyoizungumza waziri wa fedha na mipango ni pamoja na kubana matumizi ya serikali. Labda tumsikilize kidogo tukumbuke yale aliyoyasema, alafu tarudi hapa kwenye mjadala wetu. Hii ni Mizani ya Wiki.
Lazima matumizi ya serikali na matumizi ya watumishi wa umma yote yaakisi ugumu wa maisha wanaopitia wananchi wetu kufuatia athari za majanga hususan Uviko 19, ili fedha zinazopatikana ziweze kufanya mambo muhimu hapa nchini. Hatua za muda mfupi zitakazochukuliwa ni pamoja na kupunguza safari za ndani na nje, kukata fedha za ununuzi usio wa lazima, kupunguza ukubwa wa uwakilishi kwenye mikutano ya ndani na nje. Tutapimiana mafuta ya magari ya serikali kila mwezi kufuatana na shughuli za lazima. Utaratibu huu unatumika hata kwa wabunge na hawajawahi kuacha kufanya ziara. Ndio utaratibu pia unaotumika kwa Benki Kuu na baadhi ya taasisi za Umoja wa Mataifa. Nimemwelekeza mlipaji mkuu wa serikali afanye uchambuzi wa wastani wa mahitaji ya mafuta kufuatana na aina ya majukumu, ulazima wa majukumu pamoja na ngazi katika utumishi. Mheshimiwa Spika, kwa upande wa hatua za muda wa kati na wa muda mrefu, napendekeza serikali kubadili kabisa utaratibu uliopo wa kuwakopesha ili kuwakopesha magari watumishi wenye hadhi ya kuwa na gari la serikali, wawe na magari yao wenyewe wayalipie, wafanye matengenezo wao wenyewe, wanunue vipuri wao wenyewe, na masuala ya mafuta yaangaliwe kwa utaratibu utakaoonekana unafaa. Mheshimiwa, narudia. Mheshimiwa Spika, narudia. Napendekeza serikali kubadili kabisa utaratibu uliopo ili kuwakopesha magari watumishi wenye hadhi ya kuwa na gari la serikali, wakopeshwe na walipe. Wakishalipia magari yale yanakuwa ya kwao, wafanye matengenezo wao wenyewe, wanunue vipuri wao wenyewe, na masuala ya mafuta yaangaliwe kwa utaratibu utakaoonekana unafaa. Kwa sasa serikali ina magari zaidi ya 15,742, pikipiki zaidi ya 14,047 na mitambo 373 na matumizi na inatumia zaidi ya shilingi bilioni 558 kwa mwaka kwa ajili ya ununuzi wa mafuta ya uendeshaji, ununuzi wa vipuri pamoja na matengenezo. Ukiondoa vyombo vya ulinzi na usalama pamoja na mahakama, upande wa serikali ubaki na viongozi wakuu wachache wa kila wizara, mashirika, wakala, mikoa, wilaya pamoja na miradi ambayo inahitaji usimamizi, na usimamizi wanatakiwa kuwa katika maeneo ya mradi, yani kuwa kule site kwa muda mwingi, ambapo kwenye makundi haya hawatazidi watano kwa taasisi, na wengine wote wenye staili za kuwa na magari wakopeshwe watumie magari yao. Watasimamia vizuri matumizi ya magari hayo, watasimamia vizuri matengenezo, watasimamia vizuri mafuta, watasimamia vizuri vipuri. Mheshimiwa Spika, tutaondoa utaratibu uliozoeleka. Dereva na gari anapitishwa chini, bosi anapanda ndege labda kutoka Mwanza au Mbeya, anasema tukutane Dar es Salaam na kurudi hivyo hivyo. Kuna utafiti uliwahi kufanywa na nikaweza kuupata. Siku moja yalibainika magari ya serikali yalitokea Dodoma kwenda Dar kwa siku yalikuwa 132, na yaliyokuwa yanatoka Dar es Salaam yakipishana na yale yanayokuja Dodoma yalikuwa 76. 132 76 kwenye ruti hiyo hiyo, na njiani humo 8 yalikuwa yamepinduka. Je, kwa mwezi gharama ni kiasi gani?
Dr. Mwigulu Nchemba, huyu waziri wa fedha na mipango. Na ni kweli kunaonekana kuna matumizi mabaya. Maswali mengi yanaibuka hapa kwenye hoja hii ya maafisa wa serikali kukopeshwa na kutumia magari yao kwa kazi za serikali, lakini wakiyahudumia wao wenyewe. John, unaona nini?
Ninaliona ni pendekezo zuri, ni pendekezo zuri sana kwa sababu Unajua, wakati mwingine kama huna dhamira njema unaweza usijali kuona hizi pesa unazozisimamia zinatumika namna gani. Wewe ili mradi wewe ni kiongozi na una nafasi ya kutumia, utafanya. Matengenezo mengine ni hewa, matengenezo mengine ni ya halisia, lakini yanatokana pia na vitu ambavyo vilisababisha hayo matengenezo sio vya lazima sana. Sasa ukipewa gari kama ni la kwako, kama yule ambavyo wanapewa wabunge, watajitahidi kuyatunza, watajitahidi kuhakikisha kwamba hata matumizi yanakuwa ni ya lazima. Mfano aliotoa huu kwamba kiongozi unakuja Dar es Salaam labda kutoka Dodoma, halafu unapanda ndege lakini gari linakufuata. Hivi kwa nini usingepanda ndege halafu ukija huku kama una mizunguko ukakodi gari ukiwa huku, kuliko kulitoa gari Dodoma na dereva tu halafu wewe unapanda ndege? Kama kuna umuhimu wa kutumia gari basi hilo gari kwa mfano, wakati mwingine unaweza ukakuta kwamba viongozi kama wawili watatu wanakuja Dar es Salaam kwenye mkutano, kila mmoja anakuja na gari yake. Hivi hawa walishindwa kutumia gari moja kama viongozi kuja Dar es Salaam?
Hadhi.
Sasa lakini gari litakuwa litakapokuwa la kwako, utaangalia namna gani unaweza ukatumia hilo gari, kwa sababu kuna wear and tear. Hutafanya safari ambazo ni za si za lazima. Na wakati mwingine matengenezo mengine tumeona ni yanafanyika kwa taasisi mbalimbali yanakuwa ni hewa. Kwa sababu mtu anajua sio gari la kwake, basi anapeleka kule.
Sawa, Dr. John, unasema ni tahadhari muhimu, lakini leo sasa tumekupa gari na ni la kwako, utalihudumia kwa vigezo ambavyo tutaviweka.
Yeah.
Unadhani hakutatengenezwa uhewa hewa fulani hivi wa vipuli hewa na vitu kama hivyo?
Sasa kama gari la kwako na unatengeneza wewe mwenyewe, uhewa unautoa wapi? Kwa sababu inatoka mfukoni kwako. Kitu ambacho nakiona kwamba katika utaratibu huo kitahitaji kuzingatiwa ni kuangalia, ukimkopesha katibu mkuu labda gari, ukimkopesha mkurugenzi gari, na muda wake kwenye nafasi ile huwa wakati mwingine hautabiriki kama ile wabunge. Wabunge miaka 5 unaweza ukakadiria kwamba ukimpa gari hii ndani ya miaka 5 kwa mapato anayoyapata atalipa.
Atalipa.
Lakini kama umempa kiongozi mwingine wa serikali na kesho akatumbuliwa na gari, kwa hiyo lazima huo utaratibu uzingatie hayo ambayo yanaweza yakajitokeza huko katikati, kwa sababu nafasi zao hazina ugarantii kwamba zitakuwa za kipindi fulani. Yeah. Lakini nafikiri ni utaratibu mzuri.
Inabidi uangaliwe kweli kweli. Hamad Rashid, wewe umekupata kuwa waziri na nafasi tofauti tofauti.
Kwanza niseme tu hili jambo sio geni.
Sio geni.
Sio geni. Wakati wa Mwalimu kulikuwa na tatizo la mafuta. Na tulikuwa tunaambiwa mafuta yako kwa wiki ni haya hapa, na siku ya Jumamosi na Jumapili usiendeshe gari mpaka labda kwa dharura maalum itokea. Wakati wa Mzee Mwinyi nakumbuka 86 7 watu viongozi waliuziwa magari na wakapewa magari. Kilichojitokeza ni kwamba wakati mwingine kazi hazifanyiki kwa sababu mtu gari kaliweka nyumbani na akasema hana gari, au anakuja kutumia gari la pool. Nafikiri hayo ni mambo yataka kuangaliwa vile vile, kwamba unaweza kwa gari lako na nini ukasema gari la pool liko, nitatumia gari la pool la ofisini la jumla, kwa sababu lazima uwe na gari moja la pool, kuna wageni wanakuja na kadhalika. Sasa mimi nafikiri ni vizuri, ni jambo jema, lakini ni vizuri wakarudi kwenye data za nyuma, lifeli wapi hili jambo, kwa sababu si jambo geni, limeanzishwa likafeli katikati. Waende kwenye data kidogo waliangalie. Hilo lilikuwa jambo moja nafikiri la msingi la kuangalia. Lakini la tatu ambalo la msingi zaidi, jambo zuri sana la kupunguza matumizi, lakini isije ikaathiri utendaji. Ndio kitu ambacho nataka ni caution. Huwezi kuwalinganisha wabunge na watumishi wa serikali. Wabunge wana employment security ya miaka 5 unless mtu anamemesa kwenye chama chake. Hawa watumishi wa serikali kwa bahati mbaya sana, na sio, haitakiwi hivyo, na hata sheria hazisemi hivyo kwamba wanaweza kutumbuliwa. Hakuna swala la kutumbuliwa. Kuna sheria ya utumishi ipo, kuna taratibu zinatakiwa zifuatwe ili mtumishi ashughulikiwe kwa mujibu wa utumishi wake. Akishakuwa na security of employment mtu, haya yote yanawezekana. Tatizo lililopo hapa sasa hivi, kila kitu tumepoliticize. Kwamba anaweza kuja mkuu wa wilaya akasema na kusimamisha kazi. Huwezi kumsimamisha civil servant kazi. Kuna taratibu zake za kumsimamisha mtu kazi. Anaweza kuja mkuu wa mkoa akasema kesho nakusimamisha kazi.
Amesimamisha kazi na ana mkopo wa gari.
Na mimi umeshanikopesha mkopo wa gari. Kwa hiyo nasema kuna mambo ya kuangaliwa hapa ndani mengi, kwamba hawa watumishi wa serikali wabaki kuwa ni watumishi wa serikali na sheria za utumishi zipo zifuatwe.
Kakosea, taratibu zifuatwe za kiutumishi, achukuliwe hatua. Mimi nafikiri hili jambo ni muhimu sana kuliangalia. Hii exercise itafanikiwa hilo tu. Lakini kama hu create security of employment, kama hana hakika mtu ya kazini kwangu, kwa maana naweza nikafukuzwa na diwani, naweza nikafukuzwa mkuu wa mkoa, bunge anaweza kunifukuza au kamati kanifukuza, then tatizo hili litakuwa kubwa sana. Utakopesha watu magari, kesho watu wote ukuta mtaani na magari yao hawakutumia kwenye taasisi.
Nakushukuru.
Utakuja unamkopesha na mwingine tena gari hilo hilo.
Nakushukuru. Ngoja tumsikilize Judith kidogo. Judith, bila shaka umetufuatilia kwa karibu na umekuwa kimya kidogo. Najaribu kufikiria tu, linaingia akilini kwako kwamba wewe ni mtumishi wa umma, alafu unaingia gharama kuhudumia gari lako ambalo kimsingi linakusaidia kufanya kazi za umma.
Ah, well, nikitazama kwa ulivyoniuliza kidogo kunakuwa na ugumu, kwa sababu sasa kama ninatumia kutekeleza majukumu yangu alafu nilihudumie mimi kama mimi, kidogo inakuwa ngumu, sababu kama ningekuwa natumia for personal use then sawa, lakini kama ninatumia kwa ajili ya kutekeleza majukumu yangu ya msingi kazini inakuwa changamoto, inakuwa sio tofauti na vile ambavyo unakwenda kazini alafu usipewe kitendea kazi hata kimoja, uambiwe sasa kanunue kompyuta yako, nunua kiti chako, nunua kila kitu ambacho unakihitaji kukamilisha kazi yako ili uweze kufanikiwa kufanya kazi yako. Hiyo inakuwa kidogo inakwenda tofauti na matarajio pia hata ya mtu anayefanya hiyo kazi, na inaweza kupelekea mtu kuona kwamba mbona kama ninatumika sana. Kumbuka mtu huyo huyo analipa, anatoa ile pay as you earn kwa serikali kutoka kwenye mshahara wake, lakini vile vile kama analipa kodi tayari, sasa kwa nini umwongezee tena burden nyingine ya kusema kwamba alihudumie yeye kama yeye? Kidogo kuna mkanganyiko, na kama walivyoongea wenzangu waliopita, kunahitaji kufanyike utafiti wa kina kuangalia ni jinsi gani hiyo plan ya kupunguza matumizi ifanyike ili iwe effective, kwa sababu usije ukajikuta unapunguza utendaji kazi wa mtu kwa sababu tu ya kubana matumizi. Alafu hii tunayoiongelea leo yote ya kusema hongera kwa kuwa na bajeti nzuri na mipango mizuri, ikawa tu sasa ni mipango tu na bajeti tu, alafu kwenye utendaji kazi ikawa haipo sawa sawa. Naam.
Nakushukuru Judith. Maanake sasa Judith ni kwamba kunaweza kuwa na visingizio kwamba sikuenda, sikufanya hivi kwa sababu gari langu limekosa kipuri fulani na sina pesa. Ni rahisi kutumia. Kwa hiyo panahitaji uangalifu wa kina sana kulitekeleza hili.
Yeah. Kabisa kabisa.
Naam, hii ni Mizani ya Wiki. Mimi ni Faraja Sendegea. Hapa studio tunaye Dr. John Karaja, mkurugenzi wa Haki Elimu, Hamad Rashid, mwenyekiti wa IDC, lakini pia tunaye Judith Valerian, huyu ni mtaalamu wa masuala ya uchumi katika eneo la kilimo. Tutarejea. Naam, tumerejea. Hii ni Mizani ya Wiki. Miongoni mwa mambo ambayo yamegusa hisia za wengi ni eneo la elimu ambalo limeongezwa budget, lakini pia kumetokea tena tuseme elimu bure imepewa ukubwa wake zaidi au elimu bila malipo. Tunafahamu kwamba tulianzia elimu ya awali mpaka kidato cha 4 na sasa mpaka kidato cha 6. Hii ina maana gani Dr. John, kwa sababu ninyi ndio eneo lenu la elimu?
Asante sana Faraja. Hili jambo miongoni mwa mambo ambayo ninayapongeza kwenye bajeti hii ni swala hili la kuondoa ada kwa watoto wa kidato cha tano na cha sita. Na ukiangalia kwa takwimu za NECTA za mwaka 2020 na 2021, watoto takribani 150,000 watanufaika, na serikali itatumia karibu bilioni 10.3 katika kufidia utoaji wa elimu ambazo hizi zilikuwa zinapatikana kutokana na ada ya kidato cha tano na cha sita. Kwa hiyo hili nitakuwa imeongeza kile kiwango ambacho serikali ilikuwa inatoa kwenye ruzuku ya shule kutoka bilioni 321 mpaka bilioni 331. Sasa ninasema ni jambo zuri kwa sababu gani? Tunatambua kwamba kumekuwa na ongezeko kubwa sana la watoto katika mfumo wetu wa elimu, na tangu tulipoanza kutekeleza sera ya elimu bila ada, sio elimu bure kwa sababu elimu ina gharama. Kwa hiyo elimu bila ada. Kwa hiyo udahili umeongezeka kwenye elimu ya msingi kwa zaidi ya 90%. Sasa watoto wengi wanafaulu kwenda sekondari kutoka shule za msingi, kwa sababu wengi wanaingia msingi na wengi wanaingia sekondari. Sasa wakifika pale, wengine wametoka kwenye shule nyingi za kata. Unajua kwamba shule za kata ndio zimeongeza idadi kubwa ya watoto ambao wako kwenye sekondari, na hawa wanatoka kwenye maeneo ya vijijini ambao uchumi wa watu wa vijijini kwa kweli huwezi ni duni. Sasa ukitoa nafasi hii, ukitoa nafuu hii, itamsaidia sana mzazi. Na pamoja na kwamba watu wanasema lakini iliondoka ni shilingi 70,000 tu, lakini ukiondoa 70,000 katika 300,000 ambazo unazihitaji kumfungasha mtoto pamoja na ada na nini, haiwi 300,000 tena. Kwa hiyo kuna unafuu ambao wanafunzi watakuwa wameupata. Na liko pia jambo ambalo tumekuwa tukiliongelea kwa muda mrefu kwamba ili serikali iweze kusaidia kuboresha utoaji wa elimu, hata ile ruzuku wanayoitoa ni lazima iongezeke kutoka shilingi 10,000 kwa mwanafunzi wa shule ya msingi mpaka shilingi 25,000 na kutoka shilingi 25,000 mpaka shilingi 55,000 kwa mwanafunzi wa sekondari, kwa sababu thamani ya pesa imebadilika tangu kiwango hiki kilipowekwa. Na hiki kiwango kiliwekwa baada ya utafiti kuonyesha kwamba mahitaji ya uendeshaji wa shule tukitenga angalau shilingi 10,000 ambao wakati ule ilikuwa inalingana na dola 10 inaweza ikatosha kwa mahitaji ya uendeshaji wa shule. Kwa hiyo ni jambo ambalo lazima tuipongeze serikali na litatoa unafuu. Hizo pesa za ada ambazo zimepungua si haba, zitawasaidia wazazi hasa wale wa watoto ambao wanatoka kwenye familia maskini. Kwa hiyo ni jambo ambalo tunapongeza sana. Lakini liko jambo lingine ambalo mimi ninalipongeza kwenye bajeti hii ni swala la uwekaji, kusudio la serikali katika kutoa mikopo kwa wanafunzi wa vyuo vya kati. Nafikiri hiyo dhamira ni dhamira njema sana kwa sababu ukiangalia takwimu zinaonyesha kuna zaidi ya watoto 300,000 wanaishia kidato cha 4 na wengine wanaishia kidato cha 6, hawapati nafasi ya kuendelea. Sasa hawa wanaweza wakawa absorbed kwenye hivi vyuo vya kati ambavyo na vyuo vya ufundi ambavyo ndio vinatoa elimu ujuzi, ambako huko ndiko ambako tunafikiri kwamba tunahitaji tuweke mkazo zaidi. Sasa hili kusudio ni zuri, lakini ningetamani sana kwamba katika mjadala ambao unaendelea hili lingewekewa tafsiri kwenye bajeti, kwa sababu sijaliona kwenye bajeti. Niangalia bajeti ya sekta ya elimu. Bajeti ya sekta ya elimu inapatikana kutoka kwenye bajeti ya Wizara ya Elimu, lakini bajeti ya TAMISEMI. Hizo sehemu hizo mbili ndio kubwa utakuta bajeti ya sekta ya elimu, ingawa kuna vyuo ambavyo haviko haviko TAMISEMI wala haviko Wizara ya Elimu, ambavyo lakini ni sehemu au Wizara ya Afya, hata Wizara ya Fedha, kuna baadhi ya vyuo ambavyo vinasimamia, lakini sehemu kubwa ya bajeti, na ile bajeti niliyosema ya trilioni 5.6 actually tumeichambua kutoka kwenye bajeti ya sekta ya elimu iliyo kwenye wizara hizo mbili.
Elimu inaguswa. Niko Wizara ya Afya labda tuseme. Vyuo vyake.
Sasa tungefurahi sana kuona kwamba katika mjadala huu angalau kungekuwa na tafsiri ya kibajeti ya utoaji wa mikopo. Na nasema hivi kwa sababu gani? Ukiangalia bajeti ya Wizara ya Elimu imetenga takriban bilioni 500 ambazo ni asilimia 62 ya bajeti ya maendeleo iliyoko kwenye Wizara ya Elimu kwenda kwenye bodi ya mikopo, lakini nimesema ni elimu ya juu. Kwa hiyo huioni hivi vyuo vya elimu ya kati.
Elimu ya kati.
Sasa ili kusudio unapolitazama unaanza mbona hatulioni kwenye bajeti? Kwa hiyo tungeshauri kwamba katika majadiliano yanayoendelea labda serikali ingetazama angalau kwa kuanzia basi tungeona utekelezaji wa azma hii.
Ahmad Rashid, tunakuwa na kusudio alafu tusilione kwenye tafsiri ya kibajeti, inakuwaje?
Nafikiri ndio hili kutangulia kusema kwamba tunapanga, lakini malengo yetu katika kupanga nafikiri muono wetu sio mrefu sana. Pamoja na tuna vision 2025, sasa hivi tunaingia 2550 and so on and so forth, lakini bado hatujajipanga vizuri sana. Na nafikiri Dr. John hapa amesema vizuri tu kwamba dhana iko ndani ya maandishi, lakini program of implementation, program ya utekelezaji haionekani. Nafikiri na hili ndio tatizo la msingi lazima tukabili. Wakati mwingine katika bajeti huwa ile nadharia inasemwa halafu watu wanakuja kupanga.
Mimi nilitegemea kama wakati tunasoma na bajeti na ile mipango iwe tayari, kwa sababu mpango wako wa bajeti ndio unataka kutekeleza. Sasa unapotoka pale halafu unasema nakwenda kupanga mpya, maanake unachukua miezi mitatu minne hujatekeleza kitu ambacho umekisema ndani ya bajeti. Nafikiri hili ni moja katika kasoro tulizonazo wakati mwingi wa bajeti.
Au litabaki tu ni kusudio?
Baki kusudio halafu unakuja kutekeleza wakati mwingine. Lakini mimi nafikiri kama ni kusudio lingefanywa kazi sasa hivi, wakapewa wataalamu wakachambua. Unaposoma budget tayari unasema hili litatugharimu kiasi gani na utaratibu wake wa kutekeleza ni kiasi gani. Mimi nafikiri hilo ndo kinachokosekana na ndicho anakisema daktari hapa, kwamba ni vizuri.
Unataka kuongeza kitu John kabla sijaenda kwa Judith?
Nafikiri alivyosema Mheshimiwa Hamad ni kwamba yani utekelezaji wa hilo kusudio ungetafsiriwa kwenye bajeti tungeiona hiyo dhamira ya dhati ya utoaji wa mikopo kwenye elimu ya kati. Na tukumbuke kwamba msingi huku na sekondari sasa tunaondoa ada.
Ada.
Chuo kikuu tunatoa mikopo. Hawa wakati wako wapi?
Wako wapi? Muhimu sana. Ngoja tumsikilize msomi Judith. Judith, umesikiliza hoja hii. Ni muhimu sana maanake hata tukija kwenye eneo lako la kilimo, huwezi kuwa na kilimo chenye tija kama hakiendeshwi na watu wenye ujuzi. Na sasa hapa tunazungumzia elimu. Tumetoa ada sasa kwa kidato cha 5 na 6, kwa hiyo ina maana ni awali mpaka 5 na 6 mpaka kidato cha 6, lakini kukiwa na hilo kusudio la kutoa mikopo kwa elimu ya kati. Nini mtazamo wako kwa jicho la kisomi hivi?
Naam, nashukuru sana na nafikiri ni jambo jema na limekaa vizuri sana, na mimi nilikuwa nafurahi nikisikiliza wenzangu wakiliongelea hapo, sababu unajua vyuo vya kati vinatupatia wale watu ambao wana hands-on skills, tunasema wana uwezo wa kukifanya kitu ambacho wanatakiwa kukifanya kwa uwezo, kwa kiwango kikubwa, sababu ya nature ya mafunzo ambayo wanapewa katika vyuo vya kati, kwa sababu mara nyingi sana hawa ndio wale ambao anajua sasa nikifungua kama ni trekta, nikifungua nati hii hapa nirudishie hapa, ama hili trekta litakuwa limeharibika kitu gani, tofauti na jinsi ambavyo tunawatengeneza mfano kwa level ya vyuo vikuu. Mimi nitamfundisha aangalie labda akajaribu kubadilisha teknolojia ambayo inatumika. Kwa hiyo ni jambo jema na ni jambo zuri sana nilivyoona kwamba kuna hicho kitu ambacho kilichowekwa kwenye budget cha kuwapatia mkopo hawa walio kwenye vyuo vya kati. Lakini pia suala la kuongeza wigo mpana wa watu ambao wamekwenda shuleni kwa maana ya mpaka kidato cha sita, vile vile itatusaidia kujaribu kuongeza uelewa wa mambo yale hata madogo tu ambayo hayahitaji sana kufikiri kwa wanafunzi wetu ambao wengi walikuwa wanaishia labda kidato cha nne, hawawezi kuendelea kwa sababu ya gharama zilizopo. Hii ni mimi kwangu naichukulia kama positive, kwa sababu unapokuwa na taifa ambalo ukitazama vijana kwa kweli tuko wengi na ni karibu yani wanaita kwenye ILO walikuwa wanasema kwamba International Labour Organization walikuwa wanasema kwamba Tanzania ni moja ya nchi ambazo zina a very young population, the bigger young population ambayo ipo promising, kwa maana kwamba tukiwatengeneza hawa vizuri sasa kutokana na wingi wetu, ina maana kuna uwezekano mkubwa sana wa kuja kuwa na taifa endelevu mbele ya safari. Lakini nirejee tena kusema kwamba mipango sio matumizi kama wanavyosema watoto wa mtaani, kwamba unaweza kuwa na mipango mizuri sana lakini kama huna implementation plan, basi kutakuwa na changamoto tu. Na hili ndio swala ambalo tumekuwa tukijaribu pia kulitazama kama upande wa wasomi pia. Sasa tumekuwa na mijadala hii kwenye viunga vyetu huko. Je, tuna uwezo sasa wa kutranslate hii budget into implementable ama tuseme kwenye mipango ambayo inaweza kufanyika, na hata ya mwaka jana tumefanya kwa kiasi gani? Hilo bado limekuwa ni swali ambalo tunajaribu kuwatupia pia watafiti waweze kutusaidia ili tuone ni wapi tunakwenda na nini cha kufanya hasa. Asante.
Nakushukuru sana Judith. Tunakubaliana kimsingi kwamba mipango inaleta matumaini, lakini kwenye hii sekta ya elimu, Dr. John, kuondoa ada kwa kidato cha 5 na 6 na sasa na Hilo kusudio, na tuamini kwamba litatekelezeka labda, la kuweka mkopo kwenye elimu ya kati, ndio namna pekee unayodhani tunaweza kuwa na elimu yenye tija sasa? Ndio elimu tunayoitaka tutaiona?
Hapana, hapana, sio namna pekee, lakini tunajua kwamba ili kufanikisha ubora wa elimu ni lazima kuwe na uwekezaji wa kutosha. Yako mambo ya msingi ambayo ukiangalia kwenye hotuba ya wizara ya waziri wa elimu aliyazungumzia ambayo ni vipaumbele, na mimi nakubaliana nayo sana kwamba tunahitaji kuhakikisha kwamba tunabadilisha mfumo wetu wa elimu. Na ili tuweze kubadilisha mfumo wa elimu ni lazima tuanze kubadilisha sera yetu ya elimu. Tunayo ile sera ya elimu ya mwaka 2014 ambayo kwa kweli kuna mambo mengi ambayo tunaona kama yamepitwa na wakati, na kuna mambo mengine ambayo tulishindwa kutekeleza kwa sababu hatukubadilisha sheria ya elimu ya mwaka 78. Kwa hiyo serikali na Mheshimiwa Rais aliagiza alipoingia tu katika hotuba zake za kwanza alisema tuna tatizo kwenye elimu, ninaomba tushughulike na swala la elimu. Na kwa kweli unaona wizara imechukua hatua. Tuna mchakato wa kubadilisha sera, tuna mchakato ambao wa kubadilisha mitaala yetu, lakini pia na sheria ya elimu ili kuipa nguvu utekelezaji wa sera ambayo itapita. Na nimefurahi kuona kwamba mchakato huu ni shirikishi. Of course tuna vikao vingi, tunashirikiana, tunashiriki na sisi kutoa mawazo yetu. Kwa hiyo hayo ni mambo ya msingi sana, lakini ili uweze kutekeleza ni lazima uwe na resources. Kwa mfano, liko jambo moja ambalo nitalisema kidogo sasa hapa, sio kwamba nawatoa kidogo kwenye mada. Mheshimiwa Waziri alizungumzia habari hata ya usaili kwa kutumia lugha ya Kiswahili, na mimi na imani kabisa kwamba tatizo kubwa waliloliona ni kwamba watoto wetu, wana graduate wetu hawawezi kueleza vizuri kwenye usaili, na hawa wanakwenda kuwatumia Watanzania ambao wanahitaji kutumia kuongea nao kwa Kiswahili. Kwa hiyo kujua Kiingereza labda kwa baadhi ya makundi sio swala ambalo ni la msingi sana, lakini kwa najiuliza kama hawa watoto wamepata elimu yao ya sekondari juu 5 na 6 ya chuo kikuu kwa Kiingereza, halafu anakwenda kwenye usaili anashindwa kujieleza kwa Kiingereza. Je, ni swala la lugha au swala la maarifa yale pia hana?
Amefundishwa kwa Kiingereza ila hakufundishwa Kiingereza.
Amefundishwa kwa Kiingereza. Amefundishwa kwa Kiingereza, hakufundishwa Kiingereza, yes, exactly.
Kuna
Amefundishwa kwa Kiingereza mpaka amemaliza kule, lakini unamwambia sasa aeleze yale maarifa aliyonayo, inakuwa ni ngumu. Sasa tukasema, na Watanzania wengi wamelipokea hili vizuri, hasa vijana wanaokwenda kwenye interview. Mimi ni mwajiri, kwa hiyo tunakutana na vijana sana kwenye interview huko. Ukifika mahali unaona mtu anashindwa, hebu mwambie, hebu zungumza kwa Kiswahili, anazungumza vizuri, ana flow vizuri.
anafunguka.
Sasa nasema tunafikiria kuondoa tatizo hili, lakini nafikiri liko la msingi ambalo tunahitaji tuliangalie la kwamba je, ili watoto wetu wapate maarifa, maana umeniambia habari ya ubora wa elimu, sasa ni wapate maarifa ipasavyo, lugha tunayoitumia ni sahihi? Wanao msingi sahihi wa kujifunza yale maarifa kutumia lugha ile? Jibu ni hapana, kwa sababu tafiti zinaonyesha kwamba
Labda kama ulivyoanza kutoa tahadhari kwamba labda tunaweza kujikuta tumeenda kwenye mada nyingine, lakini hoja inakuja kwamba swala ni Kiswahili ama swala ni lugha tuliyoamua kutumia.
Sasa swala ni kwamba ili watoto wapate maarifa vizuri, yani tutabadilisha sera, tutabadilisha nini, lakini nafikiri pia katika mchakato huu wa kubadilisha sera ili kuweka ubora wa elimu, ninafikiri tuangalie swala la lugha ya Kiswahili kutumika kama lugha ya kujifunzia na kufundishia, lakini Kiingereza kifundishwe vizuri kama lugha ya mawasiliano na lugha, kwa sababu tunakihitaji Kiingereza. Yani hakuna namna.
Kwa hivyo tunaweza kufundishwa kwa Kiswahili lakini tukafundishwa Kiingereza vizuri.
Kwa Kiswahili tukapata maarifa, halafu tukafundishwa Kiingereza vizuri kama lugha ya mawasiliano kama zinazofanya nchi mbalimbali. Nenda Finland, nenda China, nenda Ujerumani, wanajifunza kwa lugha za kwao, alafu akifika mahali sasa wanajifunza lugha nyingine ili waweze kuwasiliana na watu wengine. Kwa hiyo mimi nafikiri kwamba ili kuboresha mfumo wa elimu, nimeyataja hayo mambo ya msingi kwamba tunaangalia sera, tunaangalia mitaala, tutaangalia sheria ya elimu, lakini katika kuangalia sera, hebu tuangalie swala la lugha ili kushabihiana na lile ambalo waziri amesema kwamba sasa watoto wetu kwa sababu tunahitaji wakatumikia Tanzania na asilimia kubwa wanakwenda kutumia kwa Tanzania, kwa hiyo wasailiwe kwa Kiswahili. Lakini sasa kwa nini wafundishwe kwa Kiingereza alafu waje waswahiliwe kwa Kiswahili? Asante sana.
Mjadala ni mpana. Hamad Rashid, unaona unatabasamu, una jambo.
Natabasamu kwa sababu maneno ya daktari ni sahihi kabisa, Dr. John, kwamba tunatengeza jambo na jambo lote tunalotengeza unatengeza na asilia yake.
Tulitoka huku na makabila zaidi ya 120, kila mmoja na kabila lake na kadhalika. Tukasema hatuwezi kuungana kwa njia hii. Kiswahili kitatuunganisha. Ndio msingi wetu. Tukatoka katika msingi huo tukasema ndio lugha yetu ya taifa. Sasa haiwezi kuwa lugha ya taifa, lakini halafu hapo unasema msifundishie lugha yenu ya taifa, mkatafute lugha nyingine ambayo sio ya taifa. Haingii akilini. Mimi nasema na tulikosea kutoa maamuzi sahihi wakati sahihi. Wa Egypt kina Feru ndo waliojenga university ya kwanza, hawakujenga kwa lugha za kigeni, walijenga kwa lugha yao. Na wengine wengi. China imepiga uchumi umekuwa mpaka kufika leo kwa lugha zao za Kichina, na wengine wengi wamefanya hivyo. Kwa hiyo kutumia lugha nyingine haina maana kwamba kutumia lugha yako mpaka ukafika unakotaka kwenda kunasaidia sana katika mawasiliano baina yako wewe na jamii yako. Lakini kubwa zaidi nikupe experience moja ambayo nimekuta. Mwaka 1983 nilipata bahati kwenda China. Wakawa wameintroduce traffic lights, matumizi ya taa za barabarani. Kwa bahati mbaya ile sheria ilikuwa haikufika kwa watoto, kwa hivyo ajali zikawa nyingi sana. Waziri akasema tumefanya kosa, let us go to the kindergarten. Wakaichukua sheria wakaipeleka kindergarten kuwafundisha watoto. Kwa sababu lugha ni moja, watoto wale waliweza kuwafundisha wazee kwamba ikiwaka hii maana yake ni hivi, maana yake ni hivi, maana yake ni hivi, kwa lugha yao. Kwa hiyo usichukulie tu kama hawa watoto walioko skuli wasomeshwe lugha, lakini hawa ndio wanaopeleka mawasiliano kwa wazee ambao hawakupata maendeleo ambao washapata watoto. Sio naeleweka. Kwamba mimi mtoto nimepata elimu, nataka kuifikisha elimu hii kwa mzazi wangu. Mzazi wangu hajui Kiingereza, itafika?
Hivi.
Kwa hivyo ni njia moja ya kujenga mawasiliano na taaluma kwa jamii kwa kiwango kikubwa sana.
Nakushukuru.
Kwa sababu mtoto ameelewa, mtoto mzazi hakupata bahati ya kwenda shule akasoma hicho Kiingereza unachokitaka, lakini amesoma ajua Kiswahili, ataelezwa kwa Kiswahili, ataelewa na atatekeleza yale ambayo yanakubalika kwa mujibu wa taratibu zilizokubalika. Mimi nafikiri haya ndio mambo ya msingi ya kuangalia. Lugha nyingine tufundishane za kufanyia biashara na kadhalika.
Nakushukuru.
Tutasoma Kiarabu, tutasoma Kifaransa, tutasoma Kiingereza na kadhalika.
Tufundishane vizuri. Nakushukuru. Ni hoja ambayo nadhani mjadala wake bado ni mpana na unaendelea kujadilika katika maeneo tofauti tofauti. Judith, nafahamu wewe ni mtaalamu wa kilimo, pengine kama una jambo la kusema kwenye hili eneo la lugha ya kufundishia, lakini nilitaka kusikia kutoka kwako. Mwanzoni pale ulituambia kwamba tuna ardhi ya kutosha, kwa hiyo tunaweza kuzalisha chakula cha kutosha na cha kuuza nje ya nchi. Tunakwama wapi kwenye sekta ya kilimo ambayo sasa tunaona budget imeweka mkazo na kuweka na kuongeza fedha ya kutosha katika eneo hilo?
Naam, nitaanza hapo kwenye lugha ya Kiswahili na Kiingereza sababu ni kidogo inaleta mkanganyiko, kwa sababu unajua shida kubwa ni kwamba mitaala mfano ya kuanzia sekondari mingi ipo kwa Kiingereza na kutranslate kupata kile Kiswahili fasaha.
Sawa.
Ndio unaona hata si wengine hapa bado tunaongea tunachanganya lugha sababu hiyo hiyo, kwa sababu yani unajikuta lazima utumie Kiswanglish kidogo ili uweze kidogo kufikisha ujumbe. Kwa hiyo kunayo changamoto kwamba mitaala iko kwa Kiingereza, alafu mwalimu pia naye anakuwa saa nyingine urahisi
Sasa si tutabadilisha, Judith, si tutabadilisha sasa?
Kiswahili chake sasa.
Mimi nataka
Una wasiwasi kwamba hatuna msamiati wa kutosha kubadilisha. Ngoja kidogo Dr. John aseme alafu tuende kwenye kilimo.
Dada Judith, nataka nikwambie kwamba wiki iliyopita tulikuwa na mjadala kwenye nani ya Kigoda na Profesa Kigoda cha Mwalimu pale Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, na Profesa Mtembe alikuja na vitabu vya science vya sekondari ambao nafikiri kuna wakati huko nyuma tulianza na tukawekeza pia, maana kwa sababu kutengeneza hivyo vitabu ilikuwa ni gharama, lakini sijui tulifika wapi.
Kigoda cha Mwalimu.
Kwa hiyo akasema hata hii tukisema hatuanzi siku moja kubadilisha, tunaweza tukasema tukibadilisha sera yetu na tukasema tutumia Kiswahili, unaweza kaanza form 1 unaoingia mwaka unaokuja, vitabu vikaandaliwa, mkaendelea taratibu mpaka wakafika chuo kikuu, mkawa mnabadilisha. Ni mpango wa muda mrefu, inawezekana, inawezekana.
Ni process.
Lakini sasa ndio hivyo kwamba ukizungumza tukiukubali huo, lazima pia tuwekeze, kwa sababu utahitaji pesa. Lazima kuwa na ile commitment, financial commitment kwa ajili ya kukifanya Kiswahili kitumike kufundisha katika ngazi zote, lakini pia Tufundishe vizuri Kiingereza. Tatizo kubwa ni kwamba hata Kiingereza kinafundishwa vibaya. Unaona yule mwalimu wetu yule. Sasa fikiria.
Which is talking.
Na katika bajeti hii waziri amezungumzia swala la lugha ya Kiswahili.
Amegusa. Na ngoja tupe nafasi Judith. Najua hii ni mjadala mpana kidogo Judith, na natamani nisikie kwenye eneo lako la kilimo. Vinginevyo kama bado unataka kuongezea hapa.
Naam. Nimeshukuru kwamba kumbe kunazo hatua tayari zimeshaanza na ni swala jema. Tunaomba tu tupate hizo jargons za Kiswahili tuweze kusogea mbele vizuri.
Zipo.
Naam, sasa tuje kwenye upande wangu mimi, upande wa kilimo, kwamba tunayo ardhi, tunayo rasilimali watu, na je, tunakwama wapi kwa kuangazia bajeti yetu hii ilivyosomwa? Namba moja ni kwamba nimeona kuna kitu kizuri sana ambacho tumekuwa tukitamani tukione, ongezeko la pesa kwenye upande mzima wa kufanya utafiti na sana sana utafiti kwenye upande wa mbegu kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunapata mazao ya kutosha kutoka kwenye kile kile ambacho wanalima wakulima wetu, kwa maana ya kuongezeka kwa productivity. Sio production, sio kuongeza tu uzalishaji, lakini uzalishaji katika eneo hilo hilo, mfano kwa eka. Hicho kitu ni kitu kizuri sana kwa sababu itasaidia sasa mkulima aendelee kutumia tuseme zile rasilimali alizonazo zile zile, lakini kwa kuongeza tu kidogo mbegu ambazo zimefanyiwa utafiti zaidi, ambao hiyo ni kazi kubwa ambayo inafanywa na vituo vyetu vya utafiti. Hiyo swala limekuwa zuri kwa kweli kwa upande mmoja ama mwingine, lakini vile vile nilichoona kwenye upande wa hii budget ambacho ni cha positive zaidi ni kwamba kumekuwa na msukumo sasa wa kuhakikisha kwamba tunatengeneza ajira kwa ajili ya vijana na wanawake, ajira angalau milioni 3 kwenye upande tu wa kilimo, kwa kuangazia zaidi kuongeza eneo la uzalishaji ambao linatumia umwagiliaji kutoka hekta milioni 8.5 ili tufike angalau hekta milioni 8.5 kutoka hapo ambako tuko sasa hivi, ambayo itakuwa kidogo asilimia karibu 50 ya eneo lote ambalo linalimwa kwa njia ya umwagiliaji. Lakini vile vile swala zuri ambalo nimeona ni ile swala la kuweka pesa bilioni 100 kwenye sekta ya mifugo na uvuvi, kwa sababu umeonekana kwamba tunaonekana ni nchi ambayo inayo mifugo mingi, lakini sasa hapa tukumbuke kabisa kwamba hii mifugo ilikuwa ni mifugo ya watu binafsi ambaye mtu anataka kuhodhi ama kuwa na mifugo yake kama yake, lakini soko linataka kitu cha tofauti. Kwa hiyo hii bilioni 100 iliyowekwa inalenga kwenda kuwapata vijana kama 1,000 ambao watakuwa kwenye vituo atamizi kwa ajili ya kusaidia kuongeza ujuzi kwenye kunenepesha ng'ombe na mbuzi na kuweza kuuza sasa bidhaa zilizo kwenye mnyororo mzima wa mifugo. Kitu ambacho nakiona, umeniuliza tunakwama wapi? Tunakwama kwenye suala moja kwa mtazamo wangu mimi ni kwamba sasa hivi tunatazama sana upande wa mkulima kama mkulima, lakini tunapokiongelea kilimo, tuna kitu tunaita mnyororo wa thamani. Sasa tuna uwezo wa kuongeza sana uzalishaji, kwa maana ya kwamba uzalishaji kwa eka ama kwa hekta, lakini je, baada ya hapo ni nini mipango iliyopo kuwezesha sasa mapokeo ya haya ambayo yanatengenezwa? Kwa mfano, ukiniambia leo hii mimi nilime alizeti kama mkulima, nitalima kutokana na zile mbegu ambazo zimeongezwa ubora, sawa, lakini nitapata zaidi. Sasa nikishapata zaidi, ni nini baada ya hapo kitakachoendelea? Nitauza tu? Je, soko liko tayari kupokea mzigo wangu huu ambao ninatengeneza kwa wingi? Tumejaribu kufanya vile ambavyo soko linataka, kwa sababu shida ya mazao ya kilimo ni kwamba tuna yako highly perishable na bei zake zinapanda na kushuka kutokana na misimu, kwa sababu tu Vile vile hatujatengeneza mfumo mzuri wa mapokeo kwa maana ya kwenye mnyororo mzima wa thamani. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho mimi kwa upande wangu naona hapo tunakuwa tuna mkwamo kidogo kwamba tunaendaje mbele sasa baada ya kuhakikisha kwamba tumepata mazao ya kutosha kutoka kwenye sekta ambazo tumezipa kipaumbele kutokana na bajeti tofauti tofauti za serikali.
Nakushukuru.
Naam.
Nakushukuru sana Judith. Bila shaka muhimu sana ni mnyororo wa thamani kama ulivyosema kwamba mkulima asiishie tu kulima, lakini matokeo ya kilimo chake ni nini? Mnyororo wa thamani. Muda wetu tunaambiwa hauturuhusu sana kuendelea. Jambo moja la mwisho Dr. Kalage na Hamad kwa sekunde chache.
Yeah. Jambo moja la mwisho ambalo ningependa kupendekeza ni kwamba kama ambavyo serikali imedhamiria kukusanya mapato na kuongeza kodi, kukusanya mapato ili kwamba waweze kukidhi bajeti hii, nafikiri kunahitajika mikakati ya kutosha ya kuhakikisha kwamba kodi inapatikana, kubana matumizi ili tuweze kuifinance bajeti hii kwa 100%. Nimepongeza kwamba bajeti ya sekta ya elimu imepanda kutoka bilioni 5.3 mpaka 5.6, lakini kama hazitapatikana kwenye makusanyo, ina maana hatutapata chini ya kile na hatutaweza kutekeleza mipango tulionayo. Na kama nilivyosema awali kwamba ukiangalia mpango wa maendeleo wa tatu wa sekta ya elimu unahitaji zaidi hata ya hiki ambacho kimetengwa. Sasa ukitoa tena pungufu ya hiki ambacho kimetengwa, tutashindwa kutekeleza mambo mengi. Tunayo azma nzuri, lakini utekelezaji ni muhimu sana, uwekewe mkazo. Otherwise tunaweza tukawa tuna mafiga makubwa kwenye bajeti ambayo mwisho wa siku hayana, hatuyaoni kule kwenye utekelezaji.
Hayana matokeo. Hamad Rashid
Asante sana.
Asante sana. Na kwanza nishukuru serikali kwa juhudi ilizochukua katika kusaidia ukuaji wa nchi, ukuaji wa uchumi ukawa unaendelea, na wanasema watauhimili. Nikitaka mambo matatu haraka haraka niyaseme. La kwanza, nitegemea waziri atazungumzia swala zima la Joint Finance Commission JFC. Na alisema hili kwa sababu wakati makamu wa rais anaapishwa, rais alimwagiza kabisa, nataka kuona JFC inafanya kazi yake. Wameteua katibu, lakini formula ya mgawano wa mapato na matumizi katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa katiba zote mbili na sheria zipo tayari, tume ipo tayari, haidhuru management yake haipo, hakulisema kabisa katika bajeti yake. Ningeomba hilo waliseme,
angelisema lingeleta tofauti gani?
lingesema formula ingejulikana kwamba Zanzibar inachangia kiasi gani na Jamhuri ya Muungano inachangia kiasi gani katika mfuko wa pamoja wa Muungano. Hii formula iko ndani ya sheria, iko katika katiba. Hilo la kwanza. Lakini la pili ni swala zima la kudhibiti matumizi. Nafikiri internal auditor hakusema sana, amesema ataongeza nguvu kwenye external auditors. Ningeshauri vile vile kwenye internal auditors, wao ndio hasa wa kukabidhiwa kazi ya kusimamia mapato na matumizi ya serikali katika internal auditors.
Amesema lakini.
Na maana external auditors zaidi amesema ataongezwa fedha. Nafikiri na internal auditors wanahitaji kuimarishwa sana. Lakini la tatu ni vizuri sasa serikali ikapima katika hichi tulichokitoa mara hii matokeo ni nini. Watu tukipata matokeo mwaka jana ingetusaidia sana. Sasa tupate matokeo ni nini? The end result yake ni nini? Mimi nafikiri hilo jambo litatusaidia kuja kujipanga vizuri mbele ya safari. Tukifanya hayo, tukisimamia vizuri utekelezaji wa bajeti hii, naamini tunaweza kufanya. Kila mwisho kabisa, swala la electronic procurement bado nalisisitiza sana. Manunuzi kwa kutumia mtandao itasaidia. Nashukuru sana serikali imesema sasa hivi itafanya mikutano kwa kutumia mtandao. Jambo jema sana, waendelee nalo, ila waangalie vile vile cyber crime katika hilo ndani yake. Asante sana.
Nakushukuru sana. Asante sana Hamad Rashid, unatufikisha mwisho kabisa wa mazungumzo yetu katika Mizani ya Wiki. Hamad Rashid, mwenyekiti wa ADC, lakini pia amepata kushika nyadhifa tofauti tofauti serikalini, naibu waziri wa fedha na pia mjumbe wa kamati ya bajeti na pia mwenyekiti wa kamati ya PAC na maeneo mengine tofauti tofauti. Nakushukuru sana. Tumekuwa naye hapa Dr. John Kalage, mkurugenzi wa Haki Elimu, pia amekuwa na nafasi nzuri ya kufanya uchambuzi wa kina wa bajeti ya serikali. Lakini pia tumekuwa naye Judith Valerian, huyu ni mchumi na katika eneo la kilimo akizungumza nasi kutoka Morogoro. Wote nawashukuruni sana. Mimi ni Faraja Sendegea kutoka Mizani ya Wiki.
Asante sana.